Mambo vipi mtazamaji wa Mtanzania Digital, katika kuadhimisha kilele cha burudani Wasafi Festival 2019, nimekutana na mmoja kati ya waasisi wa mziki wa dansi Asha Baraka. Najua hilo jina sio ngeni sana, na leo kitu ambacho kimefanya Twanga Pepeta, kwanza zinahitajika pongezi zake. Hongera sana.
Asante.
Kwa kitu ambacho kimefanyika pale ni tuseme ni experience kwamba ni wakongwe ama ni nini?
Pale hakuna Wakongo, wanamuziki wote vijana, ila nilisema siku zote nitaendelea kusema kwamba mziki wa dansi huwa hauwezi kufa, haupewi nafasi. Kukiwa na matamasha, watu wanafanya matamasha yao, wanaacha kuwaita mziki wa dansi. Sasa wenyewe watu wamejionea, angalia kadanse, angalia mziki uliopigwa pale, kuanzia vyombo, kuanzia waimbaji, kuanzia sound, kuanzia dancing. Mimi nisema watu waje waangalie dansi haifi, na siku zote nitaendelea kusema kwamba dansi haiwezi kufa.
Sasa hivi tunaona vijana damu changa nyingi sana. Hii ndio imefanya leo watu wamewapokea vizuri sana ama ni
Hapana, wanamuziki unajua wengi ni wako siku nyingi, kina Charles Baba, kina Luiza Mbutu, kina Msafiri Diofu, ni Twanga ile ile iliyoshamiri. Wanamuziki wageni ambao wana miaka kama miwili hao pia ni vijana wadogo, lazima tunawaitaga si Twanga Digital. Kwa hiyo hao wanakuwa nao, kwa sababu leo kesho, kesho kutwa Kalala atakuwa mzee, atazeeka, atashindwa, umri utaongezeka, au Charles Baba umri utaongezeka, Msafiri Diofu umri utaongezeka. Kwa hiyo lazima utengeneze wengine vijana ambao nao wanakwenda wanakuwa, nao watatengeneza wengine, nao watatengeneza wengine. Kwa hiyo ndio ilivyo hivyo.
naona leo mmoja umeanza wewe mkongwe ama Twanga Pepeta, lakini mtu ambaye umemkuza naweza kusema katika kimziki Nyoshi El Saadat ndo anaperform sasa hivi. Wakati umeisikia ile listi na ukaona kabisa mtu ambaye umemkuza unaenda kukutana naye stage moja, hali ilikuwaje?
Wakati anakuja Nyoshi Tanzania, mimi ndo nilikuwa kwanza najifunza namna gani ya kumanage band. Unaona, sio kwamba Nyoshi pia ni mkubwa, sio mtoto, ni mkubwa. Kwa hiyo na Nyoshi naye anapigania kwamba ule mziki ukue, na ndio maana unaona, angalia wanamuziki wa Nyoshi wote ni vijana. Unaona, ukiangalia pale kwa timu yake, mimi naweza kusema labda Queen Suzy pamoja na Toto Kalala ndio unaweza kusema kwamba, lakini ukiangalia wengine ni wote ni wanamuziki ambao ni vijana, kwa hiyo wanaendelea kukuza muziki wa dansi. Kwa hiyo dansi itaendelea kusimama, itaendelea kusimama na makubwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba tu wapenzi, mashabiki waendelee kuja katika kumbi ambazo zinapiga mziki wa dansi. Sio kwamba mziki wa dansi umekufa kama wanavyofikiria watu. Mziki wa dansi hauwezi kufa na hauwezi kufa kwa sababu ni watu ambao wanatumia ala. Kwa hiyo mziki wa dansi uko imara siku zote.
Wewe ni muasisi wa mziki wa dansi na sasa hivi mwendo wa mziki wa dansi umekuwa nyoli nyoli, yani kidogo.
Sio muasisi, mimi nimeukuta.
Ndio, wewe ni mmoja kati ya watu ambao umekaa muda mrefu.
Kwa hiyo mimi nimeanza tu, mimi niko nimekaa muda mrefu, lakini nimeendelea kuendeleza na nitaendelea kuendeleza. Unaona, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafanya management, mimi ni kama promoter, nafanya management, nahakikisha kwamba dansi nafanya vizuri. Na niliwaambia watu kwamba hii dansi itakayopigwa leo mimi naisimamia mwenyewe. Na wewe mwenyewe umeona, na nilisimamia mwenyewe kuanzia mazoezi kila kitu. Hapa fanya hivi, hapa sio, hapa rekebisha hivi, hapa hivi. Unaona?
Ndio maana mambo yamekuwa matamu namna hiyo.
Mambo ni matamu zaidi, mambo ni matamu zaidi. Na wamepiga non stop, unaona. Walikuwa wazimi mziki. Tumesema hakuna kuongea ongea. Yaani dansi itawale zaidi, vyombo visikike. Pamoja kwamba kulikuwa na hitilafu ndogo ndogo, kwa sababu utakuta mafundi mitambo wengi waliotumika, wengi ni wa mafundi mitambo wa Bongo Flava. Kwa hiyo kidogo walishinda kuendana na ile dansi nataka nini. Unaona? Lakini pamoja na kwamba kulikuwa kuna zilika zika, unaona Twanga waliendelea tu wanapiga na wanapiga kishindo.
Sasa ongea na wapenzi wa Twanga, watarajie nini katika mwaka unaofuata au katika miezi inayofuata?
Wapenzi wa Twanga watarajie, kwa sababu tunazindua albamu yetu ya 15. Tunazindua albamu ya 15 na tarehe 9 Desemba kuna kitu kinakuja katika Club Legends kuamkia 9 Desemba. Kwa hiyo waje. Kama unavyoona Twanga ina show kali sana. Nikwambia kwamba ina show, watu wameona wenyewe.
Asante sana na hongera sana.
Asante sana.